Kwa majina naitwa Joseph Kithuka and I think this is the time tunataka kujua the position Raila alikuwa ana hold in this country. Nakwambia Raila is one among the people ule alikuwa na make politics za Kenya siwe ni siasa, na saa hizi anaenda kuwa kuexit from the politics. There are political beneficiaries who are now surrounding Raila. I want to be made the king. I want to be very close to you. Lakini they are not ready for that. They are not ready to sacrifice. Saa hizi viti zinaenda kutokea na kuna wale hawajawahi onekana mahali. Wakati ule walitupwa nje, walitupika nje. Na Raila akiamua kuna mahali ataenda, utaona wengine wanataka kuwa karibu na yeye. Na hata kufanyike nini, kuna watu hawataonekana kwa siasa tena. Let's pray Raila aende awe chairman. Kuna watu hata wakikaribia Raila namna gani, they have been watched in political radar na hawataonekana mahali. Tuanze saa hizi, Ida mwenyewe aliappoint John Mbadi. Oburu alisimama akasema hakuna mahali nitaja Opiyo Wandayi. What is that? Nani atasikizwa sana, Oburu ama Ida? Nani anaweza sikizwa sana? Ida ndio atasikizwa, Oburu atanyamazia chini, kwa sababu kile Raila anakoroga pale kwa bedroom, bibi yake lazima anajua. So there is political change that will take place in Kenya, ile ita bring up young politician kuwa kingmakers in this country. Kalonzo mwenyewe, he knows how to play the game. Na kwa sababu nasikia hapa mnakashifu Kalonzo aitishe maandamano, Kalonzo aende pale, he has been surviving. Lieutenants wake ndio wanaleta hii maandamano yote, Machakos yote unakuta akina Maanzo, akina Kimilu and other people. They were managing and patronizing all those demonstrations just to make sure Kalonzo remains relevant in political arena of Kenya. Saa hizi nani anaweza simama kama sio yule kijana anakuanga ni kama mwenda wazimu? Babu Owino. Babu Owino can sacrifice anything. Babu Owino can do anything. Na sioni hata kama John Mbadi atakuwa appointed, sioni kama atawezana na huyo kijana. Huyu kijana amekimbizana na wasomi hapa University of Nairobi. He can mobilize university. Na sio Nairobi peke yake. He can mobilize all the universities in Kenya. Na make sure he can command following. So kwa hivyo tukisema kuna watu wanatokea akina Ngilu, akina nani, I tell you the only boys to watch ni Babu Owino. Sifuna ameenda chini ya maji. Siku hizi hakuna kitu anaongea. John Mbadi na Eugene Wamalwa. Those are the only guys I can see they can survive in this political turbulence of Kenya. Kwa hivyo Raila akitoka, kuna watu wa benefit na kuna wale wataishia in political oblivion. Mimi kile kitu ningeuliza kwa hii bunge letu, nataka mswada ukiletwa, we vote, tunahakikisha spika anaamuka anasema leo bunge la Embakasi South imeamua si tunaenda kwa mlengo hii, tukishapiga kura. Lakini tusiwe tunaongea na mswada ukiisha, that is the end of it. Saa hizi tukiambiwa tusimame, what have we been discussing? Ni nini tumepitisha kama bunge? Ni nini tumekataa serikali inafanya? Ni nini wanasiasa wetu hapa wanafanya na hatufanyi? So we want to change the tactics of politicizing all the issues here. Mr. Speaker, sir, nataka mswada ukiletwa hapa, we fought for that issue. Na leo tunasimama kama speaker, wewe unasimama, sisi tumepigia kura mswada unasema 1 2 3, na msimamo wetu ni huu. Sisi hatutaki 1 2 3. Thank you for that, Mr. Speaker.
Bunge wote, mimi niko na Hoja fulani ningependa kutoa. Mimi sipendi kuongelea siku hizi upuzi ama ujinga. Mheshimiwa Spika, sasa kwa heshima kubwa, mimi nikisimama hivi ndio rais, deputy rais wa Bunge la Wananchi Kenya mzima. Hapa Embakasi South nimeona Mheshimiwa Ngereza kwa mtandao, na mimi mwenyewe nimetembelea hiyo soko yenye iko karibu Muhindi pale. Mahali penye kuna manyumba pale, mfalme fulani anajenga pale manyumba magorofa marefu marefu. Kuna wamama wetu, watoto wetu walikuwa wanapata lishe kila siku kupitia ile soko. Lakini saa hii ukienda kwa ile soko, Mr. Speaker, ni aibu yenye iko pale. Wale wamama wakatolewa pale, hawajui watauzia wapi vitu zao. Na kuna jamii zilikuwa zinawategemea kwa upande wa chakula, kwa upande wa masomo. Hii Nairobi, ningependa hii ripoti ifikie Mr. Sakaja hivi na Mheshimiwa Mawathe. Sijui Mawathe tulimchagua akaenda US ama Britain ama wapi. Hii Nairobi sijui kama Njenga tuko Machakos ama tuko Kakamega ama tuko Wajir. Hapo unakuta juzi kama bunge la mwananchi tulienda hapa kupiga kelele sababu takataka inamwagwa kwa barabara. Saa hii wamama wako pale wanahangaika. Ukienda pale Mr. Speaker, ndugu zetu, wamama zetu, wafanyabiashara wameweka vitu zao kwa barabara, na sisi kama bunge la mwananchi tunakaa hapa tuna discuss vitu zenye haziwezi saidia mwananchi. Hatutakubali kitu kama hii kuendelea maeneo haya, sisi tukiwa kama bunge la mwananchi. Bwana Sakaja, Bwana Mawathe, Bwana Kimondo, mlichaguliwa zile ofisi zenye mnakalia ni za kuchaguliwa. Tunajua mtakaa miaka 5 mtarudi tena kuomba kura, lakini chuma chenu kiko motoni. Tutakaa ngangari ile maneno ya soko, msiporekebisha ile soko, wananchi wapate kununulia vitu zao mahali pazuri. Ile soko ni takataka, ni kama choo. Saa hii barabara imefungwa, magari hakuna pa kupitia, wananchi pa kupitia hakuna, sababu mfalme amekuja amejenga pale manyumba za ghorofa ya kwamba yeye ndio kuweza. Ni sawa, lakini nyinyi viongozi ambao tumewachagua mumekaa katika zile ofisi za kuchaguliwa, ngojeni miaka 5 inakuja, mkuje hapa na upuzi kama hiyo tuwapatie kura. Ngo. Na Mr. Speaker, sasa kwa heshima kubwa, Mheshimiwa Ngereza amekuwa hapa. Mheshimiwa Ngereza nampenda sana. Sisi kama wabunge inafaa tusimame imara. Kwanza mahali penye unatoka, mahali penye unakaa, uhakikisha pako salama kabisa. Ukiona jambo linachipuka kama lile la soko, usikalie kitako pale ati ukipiga story hapo na ukicheka cheka pale. Lile jambo, Mr. Speaker, saa hata ndio ingelikuwa mswada wa kwanza kwenye ile bunge. Kwa heshima kubwa, Bwana Sakaja, we are giving you 1 week. Tunakupatia wiki moja kama bunge la mwananchi Embakasi South. Mimi ni deputy president bunge la mwananchi Kenya mzima. Nakwambia hii Sakaja, usiposhughulikia maneno ya soko ya Mukuru kwa Njenga, inaenda kulipua kizaza kikubwa sana hapa Nairobi. Na hiyo ndio itakuwa chanzo yako kubwa ya kuondoka kwenye siasa za Nairobi na Kenya mzima. Mr. Kimondo, I'm giving you this advice. Ati ukitembea maeneo haya, vijana wanakufuata mbio, wanataka pesa. Sio ati wanataka pesa, lakini wewe ndio umejifanya Mungu kwao. Bwana Mawathe, wewe sijui ulichaguliwa jamii ya Ukambani ama wapi? Kama ungetaka kiti ya kuchaguliwa kwenu nyumbani, ungeenda Ukambani huko uchaguliwe huko. Hii Nairobi ni metropolitan, haina mkabila. Kama bunge la mwananchi tumesimama ngangari na tunakumulika, pengine uende gavana ama kiti kingine, lakini ya kisiasa pengine uchaguliwe kwa mlango ya nyuma. Tuko na wewe, tutakuangalia macho kwa macho kabisa. Thank you Mr. Speaker sir.